Kwani amenipendelea kwa upendeleo mkubwa sana hivi kupata nafasi ya kuongea neno lake mbele yenu. Kwa hiyo tunaomba nguvu kwake yeye mwenyewe anene kama atakavyo. Bwana asifiwe. Tumesomewa katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 9 hadi wa 10. Nilikuwa tayari naweza kutusomee pale. Wafalme wa Pili sura ni ile ya 2 mstari wa 9 hadi 10.
Tunasoma Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 9 hadi ule wa 10. Inasema hivi: Hata ikawa walipokwisha kuvuka, Eliya akamwambia Elisha, omba kwangu lolote utakalo nikutendee kabla sijaondolewa kwako. Elisha akasema, nakuomba sehemu maradufu ya roho yako na iwe juu yangu. 10. Akasema, umeomba neno gumu, lakini ukiniona nitakapoondolewa kwako utalipata, na ukuniona ulipati. Amen. Amen.
Amen. Unaomba jambo gumu, lakini ukiniona utalipata. Usiponiona haulipati. Tutasoma Wafalme wa Kwanza 19 mstari wa 19 hadi 21. Ngoja mimi nisome. Wafalme wa Kwanza 19 kuanzia 19 hadi 21. Basi akaondoka huko akamkuta Elisha mwana wa Shafati aliyekuwa akilima, mwenye jozi za ng'ombe 12 mbele yake, na yeye mwenyewe alikuwa pamoja na lile la 12. Eliya akapita karibu naye, akatupa vazi lake juu yake, naye akawaacha ng'ombe, akamfuata Eliya mbio, akasema, nipe ruhusa na kuomba nibusu baba yangu na mama yangu, kisha mimi nitakufuata. Akamwambia, enenda rudi, ni nini nilikutendea? Akarudi akiacha kumfuata, akatoa lile jozi la ng'ombe, akawachinja, akatokosha nyama zao kwa ile miti ya ng'ombe, akawapa watu wakala. Kisha akainuka akamfuata Eliya akamhudumia. Bwana Yesu asifiwe. Hizi ni habari za Elisha. Elisha ni nabii ambaye amesimama badala ya nabii Eliya. Nabii Eliya, ukisoma hii sura ya Wafalme au hii kitabu cha Wafalme wa Kwanza, utakuta pale kazi ambazo nabii Eliya alizitenda. Alitenda kazi kubwa sana, kazi nyingi sana. Na alikuwa anapambana na wafalme ambao walikuwa wakiasi neno la Mungu, wakiwa wakienda kinyume na mapenzi ya Mungu. Alipambana nao na kuwaambia ghadhabu ambayo Mungu anawatengea, na vile vile ambavyo alivyokuwa anawaambia wafalme ya kwamba mkitenda yaliyo kinyume na mapenzi ya Mungu, Mungu atawahukumu. Wengi walihukumiwa vifo na walikufa. Kwa hiyo Eliya alipata taabu sana na wafalme. Wafalme walimtesa sana Eliya, mara kumtafuta ili wamuue.
Alitoroka na kwenda kuishi milimani huko porini. Huko hakuna mtu yeyote, alikuwa yeye peke, akilishwa tu na nani? Na kunguru. Kunguru, Mungu anamtumia kunguru kumlisha na kunywa maji katika kijito cha maji pale ambacho kilikuwa pale nani kule porini. Lakini licha ya hivyo, mfalme wakati ule alikuwa Ahabu, alikuwa tu anamwinda ampate na amuue, hasa na mke wake Yezebeli, kwa sababu yeye alipinga miungu ya Yezebeli. Yezebeli ni mke wa mfalme Ahabu, alikuwa akipingana naye, na kulifika kipindi aliua manabii wote wa Mungu ule wa Yezebeli, akaua manabii wake. Na hivyo hasira ilikuwa nyingi sana ya Yezebeli mke wa mfalme, na alikuwa akimuinda muda wote ule amumalizie nani maisha Eliya. Basi Eliya alikuwa tu wa kujificha ficha mafichoni na huko maporini. Sasa ikafika wakati Eliya alichoka na kuishi maisha ya kujitenga, kutengwa na watu, kukaa huko porini. Akaanza kuomba Mungu ya kwamba basi Mungu ungeatisha maisha yangu basi nife mara moja, niondokane na hii taabu. Sasa Mungu akasema kwamba kabla hujafa lazima uandae mtu ambaye atakayebaki nafasi yako. Ndio akamteua nani? Elisha. Akamtuma, wende ukamtafute mtu anayeitwa Elisha, huyo ndio atakayebaki nafasi yako. Mnaona hapa kwenye sura ya 19, hapa ni Eliya anakuja kumtafuta nani? Elisha, ili abaki nafasi yake. Alichokifanya Eliya kwa Elisha ulikuwa muujiza. Alimtupia tu nguo. Alimkuta Elisha yuko katika shughuli zake za kila siku. Shughuli zake ilikuwa nini? Kulima mashamba yake, akilima na mang'ombe, zile ng'ombe ndio zinamlimia. Kwa hiyo Eliya alipita pale karibu yake Elisha. Alichokifanya tu alimtupia tu nani vazi lake, nguo yake akamtupia Elisha. Alichokiona Elisha pale, mimi sijui. Hata pia yeye Eliya mwenyewe alistuka na jibu ambalo nani Elisha alimpatia. Alipomtupia nguo, kinywani mwa Elisha mlitoka neno gani? Sema kwamba nisubiri, niende nifanye nini? Niagane na baba yangu na mama yangu, alafu nitakuja kuambatana na wewe. Unipe ruhusa kwanza nirudi kwanza niagane kwanza na baba yangu na mama yangu, alafu ndio nitakuja kuambatana na wewe. Hilo jibu lilimshtua Eliya. Eliya akasema, nimekufanyia nini mimi? Nenda basi, nimekufanyia nini? Neno letu la leo linasema nifungue macho nione. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nifungue macho nione. Lile vazi ambalo Elisha alipokea kwa Eliya lilimfungua macho Elisha. Elisha aliona wito wa kuandamana na Eliya.
Kitu ambacho Eliya mwenyewe hakukijua. Kwani ukifuata pale Eliya anamuuliza, basi nenda, mimi nimekutendea nini? Naona kwamba aliona, alifumbuliwa macho. Kuwa Mkristo, kuitwa Mkristo, unapopata mwaliko wa Kristo lazima ufunguke macho, ndipo utaweza kuambatana naye. Bwana asifiwe. Wengi wanapata mwito, lakini sababu hawajafunguka macho wanashindwa njiani kuambatana naye. Unajua safari ilikuwa ndefu ambapo walifanya Eliya na Elisha miaka zaidi ya 6 wako katika safari. Eliya anamuandaa Elisha miaka 6 ni muda mrefu ambao watu wengine wanachoka, na ilikuwa safari ya kuchosha, ilikuwa safari nzito, haikuwa safari ambayo ilikuwa safari laini, kwa sababu ndani mlikuwa mambo mengi, vikwazo vilikuwa vingi. Kwanza ilikuwa huduma yenyewe ambayo Eliya alikuwa nayo muda ule, kupambana na wafalme ambao wanahasi neno la Mungu na kuleta ghadhabu na hukumu kwa wafalme. Na hilo ilikuwa jambo rahisi kwa, yani waliishi katika maisha ya taabu. Wanafanya kazi ya Mungu lakini wako katika maisha ya taabu ambayo ni kitu kigumu kwa wanadamu wa leo kufanya kazi ya Mungu na ukiishi katika maisha ya taabu. Walio wengi wanarudi nyuma, walio wengi wanaacha kazi kwa sababu mataabu nyingi. Hapana, siwezi kuendelea hivi, hii ni maisha gani? Na windo kama vile ndege kwa sababu ya kanisa, kwa sababu ya Kristo. Ni windo, ni kwenye mafichoni. Walio wengi wanarudi nyuma, wanaacha kazi za Mungu, wanaenda. Kwa sababu gani? Wanakimbia, wanaogopa kuishi maisha ya kuwindwa, maisha ya kufuatiliwa, maisha ya kutukanwa, ya kusengenywa, ya kulaumiwa kwa sababu ya kazi za Mungu. Usipofunguka macho hautaweza kuambatana na huduma za Mungu. Utaziacha njiani na utarudi nyuma. Bwana atuhurumie. Wengi tunapokea wito lakini tunashindwa kuendelea. Kwa sababu gani? Kwa sababu hatukufunguka macho. Elisha alipopokea hii vazi alifunguka macho. Kitu gani alichokifanya Elisha? Alifanya vitu viwili pale alipomwambia Eliya ya kwamba nisubiri niende nikaagane na baba yangu. Alienda kuagana na baba yake na mama yake, na kingine alichokifanya ni nini? Alienda kuua wale wa ng'ombe wake. Wale wa ng'ombe wake wote aliwaua wote, na zile nyama akazipika, akagawanya kwa watu mule nyama, ili asibaki na kitu, ili ajisikie kuhuru.
Anapoambatana na Elisha na Eliya huko anapoenda, asiwe tena na mawazo ya kwamba niliacha nini huko nyuma. Asikumbuke huko nyuma, asiakumbuke huko nyuma kuna nini. Je, pale wewe ulipomfuata Yesu, pale ulipomkubali Yesu kuwa Bwana Mwokozi wako, je, uliacha unaagana na baba yako na mama yako? Je, uliacha unachinja wale wa ng'ombe wako? Utaniuliza, nitaaganaje na baba na mama yangu? Ukiwa kwenda kanisa ni mwage baba na mama. Ndio kumpokea Yesu, ndio kumwaga baba na mama yangu, aseme ni bibi na nampokea Yesu. Hapana. Baba na mama ni nini? Ni zile tabia zako za asili, tabia asilia ulizonazo, zile ulizokuwa ukiishi, maisha yako ya asilia ulikuwa ukiishi, ukilima mashamba ile, zile shamba, yale maisha yako yale ya zamani. Wengi ni kiburi, wengi walikuwa katika vilabu vya pombe, wengi walikuwa katika mambo mengi, lakini wakapata mwito wa Yesu. Je, uliagana na ile vilabu? Je, ulichinja zile tabia zote ambazo ulikuwa nazo? Wengine ni kiburi. Jua kazi za Mungu pamoja na kiburi hautaweza kuendelea, hautaweza kwenda mbali, utaanguka, kwa sababu wengi walianguka kwa sababu ya kiburi, wameanguka. Wengi wamejitenga kwa sababu ya kiburi ya uzima. Ni lazima unapompokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wako, unapopokea huduma, ujumbe wa Yesu, lazima uagane na tabia zile zako za asilia. Ndio huyu ndio baba na mama umeagana naye. Hapo ndio utaweza kuandamana na Yesu, ndio utakapoandamana na huduma. Bwana Yesu asifiwe. Safari ilikuwa ndefu, na hapa ambapo tumesoma kwa Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 9 hadi 10. Kabla hawajafikia hapa, hapa ni mwendelezo, huu ni mwendelezo tu wa historia ambayo imepita hapo katikati, hapo mbele. Ina maana kwamba wakati uliwadia baada ya ile miaka 6 ambayo walifanya pamoja, Elisha akiwa mwanafunzi wa Eliya katika huduma, Elisha ilibidi sasa Eliya atwaliwe, maisha yake yaishie hapo, akabiziane sasa naye na Elisha. Hapo ndio palikuwa mtihani. Eliya alianza kumwambia Elisha, ubaki hapa, mimi naitwa na naenda sehemu fulani. Baki hapa, mimi naenda sehemu fulani. Lakini majibu ya Elisha yalikuwa nini? Hakika kama Mungu aishivyo na Mungu wako aishivyo, sitakuacha, nitakwenda na wewe. Je, wakati wewe unapopata taabu, shida hizo zinazokukumba, je, unamwambia Yesu kwamba sitakuacha, nitaenda na wewe? Au unasema haya yatosha, hizi shida zimetosha hizi, hapana, siwezi kuendelea. Bwana asifiwe. Wakati watumishi wa Mungu Walienda kuharibikiwa na gari kule, walipata kwa ile ajali. Kwa macho ya wanadamu watu waliona gari jinsi ilivyokuwa, jinsi ilivyoharibika, hawakuamini. Unaweza sema sasa humu hivi mtoka mtu mzima. Wengi walisema hivi kwa macho ya wanadamu. Yaani haya macho yetu sisi hayatuambie ukweli wa neno la Mungu, hawatuonyeshi ukweli wa Mungu. Macho yetu yanatudanganya na macho yetu yanatupotosha kwa ukweli wa Mungu. Hakika ile gari jinsi ilivyoharibika kwa macho ya wanadamu, lazima wajiulize, je, humu kweli mlitoka mtu mzima? Lakini wenye kuwa na macho ya kiungu, ya kiroho, waliona kwamba hao watu kweli Mungu yaani hawakuwa ndani ya gari lile. Ile gari ilienda kuharibika kule, wao tayari walikuwa washatolewa, washakuwa kwenye gari lingine. Bwana Yesu asifiwe. Hawakuwa ile gari hawakuwemo tena. Bwana alikuwa ashawanyakua, ashaweka katika gari lingine. Na ile gari ikaenda kule, ikaenda kuharibika kule. Hawakuwemo tena. Na ndio kwa maana waliweza kushangaa sana. Hawa ndio wenyewe toka mwili gari. Hakuna hata jeraha, hakuna hata mmoja mwenye aliletwa, alitiwa ambulance. Funguka macho, nifungue macho, macho kuona. Bwana asifiwe. Lazima uwe na macho ya kuona ili uweze kuamini jinsi Mungu anavyotenda kazi, ili uweze kuona kazi za Mungu jinsi zilivyo, ili uweze kuona huduma za Mungu jinsi zilivyo. Kama unafanya kazi za Mungu na macho haujafunguka macho, hautaweza kuendelea, utashindwa na utarudi nyuma. Nafikiri wasingekuwa na macho ya kiungu, nafikiri ingekuja kuagana na kanisa. Nasema haya yatoshe, zinazidi. Sisi hapana. Lakini bado tunasema nini? Tunaendelea na bado tunaendelea. Tunasonga mbele. Kwani macho yanafunguka. Ana kitu anachokiona huko ndicho kile kinachompeleka. Bwana asifiwe. Anaendelea, anasonga mbele. Elisha walimwambia watu, walimrubuni manabii wengine, wana wa manabii wengine walimrubuni, wakamwambia huyo unayeambatana naye huyo anatwaliwa huyo, Mungu aisha mtoa, watakuwa tena naye, unamfuata kwa nini? Baki hapa tufanye kazi zetu hapa. Anasema hapana, mimi na mpaka nione jinsi atakavyo twaliwa. Kuna wengi waliambiwa kwamba na mnafuata hii Agape hii inafungwa kesho, itafungwa hii. Mnaenda wapi? Ni mjui. Ishafungwa hii. Lakini kwa sababu ya macho walifanya nini? Tuone kitu kitakavyofungwa, tunaenda tu. Ndio kwa nao wengi. Na wale ambao walisikiliza maneno ya wale manabii leo hatuko nao hapa kwenye Agape, walirudi nyuma. Akasema si hiyo Agape itafungwa. Hii itafungwa hiyo. Wakajirudia zao nyuma. Wakafanya mambo yao mengine. Lakini wale ambao wana macho walidumu. Na wanasema tunaendelea. Ingawaje vitisho na vingine, sisi bado tunaendelea, tunasonga mbele na Agape. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuona kitu ambacho kinapita hapa kwenye sura ya pili mstari wa 9 hadi wa 10. Hapa sasa ni wakati sasa Eliya anataka kutwaliwa. Alishamwambia wewe baki, lakini hakutaka kubaki. Watu waishamwambia achana na huyo, huyo huyo anaenda huyo, baki na sisi hapa. Na wengine wanamwambia anakataa, wanaenda wanawasindikiza. Kufika pale kwenye nani, kwenye mto Yordani, wakasimama pale wachungulie kwenye nani Elisha atafikia. Huyo Elisha tunamwambia arudie, hapendi kurudia. Kama vile wengine walikuja kusindikizwa na wengine wakawa kuwasindikiza kwenye agape. Tuone kama wataendelea au kwa kuwasindikiza. Afu walipoona tena wakarudi nyuma. Huyu bwana anakazania hivi, mwache. Eliya akamwambia Elisha, sasa omba lolote utakalo nikufanyie. Unaomba, unataka nini? Umeambiliwa, nimekuambia tangu kule bakia, haupendi kubakia. Watu wamekushauri baki, hautaki kubaki. Sasa nikufanyie nini? Nikutendee nini? Aseme naomba nini? Roho yako maradufu. Roho yako iwe juu yangu maradufu. Anaomba huduma ya Eliya maradufu, yeye awe mara mbili. Ndio maradufu maana yake. Naomba roho yako maradufu, yani kazi zako, huduma zako wewe Eliya naziomba mara mbili. Nizifanye mara mbili. Nifanye mara mbili kama vile zaidi ya vile ulivyozifanya wewe. Jambo ambalo Eliya akasema, unaomba jambo hilo, jambo ni ngumu sana. Sijui nitakujibu namna gani. Sijui sitakuahidi, sijui nikuahidi nini hapa. Siwezi jua. Nikuahidi nini nitakupa? Roho yangu mara mbili. Sina uwezo huo mimi. Lakini ukiona jinsi itakavyotwaliwa, ukiona na macho yako jinsi itakavyotwaliwa, utapata. Ile unaloomba utalipata. Bwana asifiwe. Kuna watu wanaomba. Tunaomba Mungu mara mingi. Tunaomba mambo ambayo ni magumu mara mingi. Na Mungu anatuambia, je, unaona kile unachokiona? Kile unachokiomba nakiona kweli? Unakuona hayo macho ya kuona ni kitu gani? Biblia inasema kwamba wana macho lakini hawaoni. Na kwamba haya macho haya tunayo lakini hatuoni. Haya macho tunayo ya mwili yanatusaidia kwa shughuli za mwili tu, lakini hayaoni mambo ya kiroho. Ndio kwa maana Biblia inasema kwamba wana macho lakini hawaoni. Na ndio kwa maana Eliya alimwambia ukiona jinsi atakavyotwaliwa utapata. Elisha alikuwa na macho, alikuwa anaona, lakini kile ambacho alimwambia ukiona si kwa haya macho. Kwa sababu haya macho alikuwa anamuona Eliya. Sasa sifiwe.
Ukiona jinsi alivyotwaliwa, ili unaloomba utalipata. Na hapo palikuja mara moja kitu ambacho kiliwatenganisha Eliya na Elisha. Walitenganishwa na kitu pale kilifika pale, magari ya moshi ya moto yalifika pale kuwatenganisha, na upepo mkali ukapita pale, Eliya akaondolewa. Na hapo hapo macho ya Elisha iliona tukio lile. Kumbuka ya kwamba Elisha macho yake ilifunguka tangu awali, tangu pale alipopokea ile koti ya Eliya mwanzoni pale alipokuwa pale akiwa nani kwenye shughuli zake shambani. Tangu pale ndipo pale ambapo macho yake yalifunguka. Basi asingeshindwa kuona ile tukio la Eliya kupandishwa. Bwana Yesu asifiwe. Macho yake yalipofunguka pale, kwa sababu kile alichokifanya kwenda kuagana na kuacha mifugo yake yote na kuiharibu kila kitu ili asikumbuke tena pale nyuma, hapo macho yake akafunguka. Na ndipo kwa maana aliona ile tukio ambayo ilipita pale wakati bwana wake alienda kutwaliwa. Na hapo hapo akalalamika ya kwamba nimeona magari na mafarasi ya Mungu. Bwana asifiwe. Na alipotamka vile tu na kulalamika vile, mara moja koti au vazi la Eliya likamwangukia mara nyingine. Ile koti mara moja ilikuwa ndio ule uwezo ambao aliomba maradufu. Kumbuka wanafunzi wa Yesu wakati walipoambatana na Yesu, Yesu aliwaambia muache vyote hivyo vyenu, muache. Wakina Petro waliacha mitego yao baharini, wengine waliacha mashamba, wengine waliacha mafamilia. Walimuuliza, sasa baba, tunakufuata mwalimu, tunakufuata mpaka wapi? Sasa sisi tutapokea nini huko? Kwani kumbuka tumeacha mali zetu zote, tumeziacha huko nyuma. Sasa huko kwako tutapata nini? Aliwaambia kwamba huku kwangu mtapata maradufu vile ambavyo mmeacha kule. Bwana asifiwe. Unaona kwamba ufalme wa Mungu kwake unapata maradufu. Je, unaamini kupata maradufu?
Yes.
Unaamini utapata maradufu?
Yes.
Bwana asifiwe. Elisha alipata maradufu roho ya Eliya. Ukienda kuona kazi ambazo Elisha alizozifanya zilikuwa maradufu zile ambazo Eliya alifanya. Wakati walikuwa na Elisha, Eliya na ule mama mjane wa Sarepta, mtoto wa yule mama mjane alifariki. Elisha alifanya nini? Eliya alifanya nini? Alienda kumrudisha uhai wake akijinyoosha kwa nani? Kwa yule mtoto. Yuko kitandani kwake, akajinyoosha kwake na yule mtoto akapata uhai. Akamwambia mama, chukua mtoto wako. Kadhalika ilifikia hiyo hali kwa nani? Kwa Elisha. Baada Eliya aishaondoka, Elisha naye alipita katika mapito hayo hayo. Mama Surami, mtajiri mmoja, huyu mama Alikuwa hana mtoto, lakini alikuwa tajiri na mume wake alikuwa alishakuwa mzee. Lakini Elisha kwa kukaa pale kwake waliona kitu. Huyu mama ametusaidia mara mingi, ametuhudumia. Tutamsaidia nini? Tutampa nini? Mtumishi wake alimwambia aseme huyu mama ni tajiri lakini anakosa kitu, hana mtoto.
Amen.
Bwana asifiwe. Tumfanyie nini? Nataka mtoto, nataka familia. Elisha alimwambia basi mumuite. Akamwambia hivi, mwakani na saa kama hii utakuwa una mtoto, unaonyesha mtoto. Sasa asifiwe. Na ndio vile ilifanyika. Na tena cha ajabu, huyo huyo mtoto akafanya nini? Akafariki. Huyo mama alichokifanya, akasema hapana, mtoto wangu anaweza. Aliacha mtoto pale, akafanya nini? Akakimbilia nani? Elisha. Huyu mtoto nilimpata kwa nani? Kwa Elisha. Niende kumpatia nani Elisha ripoti. Alipoenda kwa Elisha, Elisha alituma nani? Mtumishi wake. Mtumishi wake akamsikia, nahitaji na wewe, nahitaji wewe. Basi twende. Walipoenda kule, Elisha alifanya vile vile ambavyo mwalimu wake alifanya Eliya. Alijinyoosha, aliweka mtoto kitandani, akajinyoosha kwake na mtoto akapata nini? Uhai. Roho ya Eliya maradufu. Amepata mtoto, amezalisha mama ambaye ni alikuwa tasa miaka mingi na miaka ishaendelea akawa tasa, lakini akapata mtoto na tena huyu mtoto tena akafanya nini? Akamfufua wakati alipokufa. Yaani si maradufu. Na wakati Eliya alifufua tu mtoto, lakini mtoto alitangulia. Yule mama alikuwa na mtoto wake yule mjane. Lakini mtoto alikufa na akaenda kumfufua yule mtoto. Lakini kwa huyu mama Mshunami, yeye alikuwa mtasa, alikuwa tasa, lakini alimpatia mtoto, na wakati mtoto alipofariki tena akamfufua. Si maradufu? Yaani alipata roho ya Eliya maradufu. Bwana asifiwe.
Amen.
Vile vile alivyoomba, kwa sababu aliona. Na wewe pia ukimwomba Mungu, nifungue macho nione, utafanya maradufu. Bwana asifiwe.
Amen.
Utafanya maradufu. Kwa sababu ndani ya ufalme wa Mungu tutapokea maradufu. Vyote ambavyo umeacha huko utaanza kupokea maradufu. Ukiacha ulevi, ukiacha kiburi, ukiacha nini, vyote huko ukiviacha huko kwa Yesu unapata maradufu. Utapokea pombe nzuri kule maradufu. Utapata kiburi nzuri kule maradufu. Bwana asifiwe.
Amen.
Amuoni watu wa Yesu jinsi wanavyokuwa wanapendeza. Ukiona jinsi wanavyovaa kwenye madhabahu, sio kama wanapendeza sana.
Ndio.
Bwana asifiwe. Yaani ni maradufu. Kwa Yesu, ufalme wa Yesu, watu wanapokea maradufu.
Ndio, ndio.
Sasa na wewe jitahidi, leo ni siku yako ya kufungua macho. Ufungue macho ili upokee maradufu kwenye ufalme wa Bwana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haya yote ya dunia yanapita. Ni mara moja.
Lakini kwa Yesu ukiyaacha haya, kwa Yesu unapata maradufu hayo unayoyaacha huko. Bwana asifiwe.
Amen.
Elisha alipata maradufu kila alichokiomba. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ni muda kila mmoja wetu kujiuliza mahali alipo. Je, mimi kweli natarajia nione? Je, mimi naomba macho ya kuona huu ufalme wa Mungu? Lazima kinachotakiwa ni nini? Uache yale yote ambayo ulikuwa ukiyatenda katika maisha ya zamani, katika maisha yako ya zamani. Ukiyaacha utaona ufalme wa Mungu. Na katika ufalme wa Mungu watu hupokea maradufu. Na Bwana atubariki. Amen.